Bada mambo vipi mpenzi wa Mabumi Media, so bonyeza alama subscribe utakometisha kinoma noma. Moja kati ya collaboration ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria sana na kwa hamu kubwa sana, basi ni collaboration ambayo imewabeba hawa washikaji watatu hapa. Namzungumzia mtu mzima Harmonize, mtu mzima Marioo, lakini pia na mtu mzima Vanny Boy, mtu tatu ndani ya track moja, na watu wengi walikuwa wanasubiria ili waweze kuamini kwamba ni nani ni mkali ambaye anampatia mtu mzima Diamond Platnumz. Heshima kwa mtu mzima King Kiba, kwa sababu yeye upinzani wake umeonekana kama upogo tu pale pale, lakini sasa kuna hawa vijana ambao wapo watatu, wawili wakiwa wametoka mikononi mwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini Marioo yeye akiwa ametoka mikononi mwa mtu mzima Abbah The Process. Wewe kwa upande wako, kutokana na ngoma ya Pere, unaona ni msanii gani kati ya hawa watatu ameumizwa ndani na ni msanii gani ambaye ameonyesha ukubwa wake? Tumalize utata kwa kudropisha komenti yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. The PVROBBY Mabumi Boy, that is my name. Bane, angusha komenti yako hapo chini, nani mkali kati ya Harmonize, Rayvanny na mtu mzima Marioo? Ikumbukwe kwamba hawashikaji wana story fulani hivi ambayo naweza nikakugusia tu kidogo. Hawa washikaji wote watatu wamekwisha kumpendaga mtoto mzuri Paula. Mimi naondoka sha bao, bonyeza subscribe.